Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Hamad Rashid amesema katika kufikia hatua hiyo wizara yake itaimarisha viwanda vya kutengeneza mafuta hayo pamoja na kusambaza mbegu kwa wakulima. Akizindua mashine ya kisasa ya kuvuna mpunga katika mashamba ya kumwagilia maji, Mheshimiwa Rashid amefahamisha kuwa serikali imedhamiria kufanya hivyo ili kupunguza kutegemea mafuta ya kupikia kutoka nje ya Zanzibar.
Tunawaomba sana wakulima wote, tunahitaji hekta 18,000 ili tusiagizie mafuta. Hekta 18,000 zipo, ziko kwenye irrigation na ziko juu. Tunaomba wakulima wajitahidi sana mara hii, angalau 30% ya mafuta tupunguze kuagizia kwa kutumia mashine zetu. Na sisi tunaahidi kabisa wakulima watakapolima alizeti ya kutosha, kila pahala ambapo kuna alizeti ya kutosha, kama viwanda vyetu tulivyojenga havitoshi, tutakuwa tayari kuwajengea viwanda vingine ili kuhakikisha alizeti sasa tunaizalisha hapa, tupunguze importation ya mafuta, tupunguze uagizishaji wa mafuta ya kula, tuzalishe wenyewe. Hilo linawezekana kabisa.
Nao wakulima hao wa bonde la Cheju wamesema uvunaji mpunga kwa kutumia mashine utapunguzia matatizo waliokuwa wakiyapata.
Serikali kwa kweli tuteletee wataalamu wenye kujua haya maradhi kabla kuharibikiwa, ili wanakuja wale watu kuja kutuelimisha kwamba maradhi haya fanyeni hivi, fanyeni hivi kabla hayajaendelea.
Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.